Siwezi soma jumbe zote sababu ya muda, lakini moja kwa moja tuachane na hayo, tuangazie bila shaka mazishi ya shabiki nambari moja. Huyu tulimwona sana akinogesha mechi, akileta zile mbwembwe uwanjani. Na mzungumzia nani? Isaac Juma ambaye aliweza kufariki Januari 26 nyumbani kwake Mumias, mtazamaji, kaunti ya Kakamega, na tarajiwa kuzikwa hapo kesho, mtazamaji. Lakini kabla tu ya mazishi, familia yake iliweza kuzungumza pindi wamefikia wapi kuhusiana na maandalizi ya mazishi, na naarifiwa kwamba kwa njia mojawapo kaunti ya Kakamega iliweza kujitolea kuona kwamba inashughulikia mazishi haya kisenti, na pia gavana akiahidi kuweza kusomesha kielimu watoto wake Isaac Juma. Tuweze tu kusikiza familia yake inazungumziaje maandalizi ya mazishi hapo kesho.
We shall want all these people to look at this boy, the way he was dancing in front of them, supporting them, make them enjoy. We are requesting Amina Mohamed, who is Waziri of Sports, to come out clearly and even just give a tribute to this senior boy who was really supporting all games that have been happening.
Bado tunaomba serikali ichukulie hili jambo kwa uzito, kwa sababu haki ya hao, hii familia bado inataka haki yao na bado wanataka wafanyiwe haki. Wale ambao walifanya hiki kitendo wachukuliwe hatua kali na iwe kama funzo katika watu wengine.
Hichi kitendo kilipotendeka kikuwa kigeni, sababu babangu mwenyewe alikuwa ashatangaza hali yake kwa hatarini, na mngekuwa mmechukulia labda hatua pia, labda mengine hayangetokea.
Obango na Ba Prince ameweza kuzungumzia pale familia yake kwamba wanaiomba Wizara ya Michezo pakubwa, mashabiki wajitokeze waweze kuwapiga jeki jinsi tu Isaac Juma alivyokuwa anawaburudisha uwanjani.
Naam, nafikiri familia pole sana. Mara nyingine nafikiri ni jambo la kusikitisha sana kuwa Juma ametuacha na amewacha familia. Ukiangalia familia ni familia kubwa sana ambayo itabidi labda vitengo vya serikali ama manake Juma ni kama wale legendary fans ambao tumeweza kuwa nao katika viwanja vyetu vya kandanda. Nakumbuka kuna yule mmoja kwa kitwa Marola, kuna mmoja alikuwa anaitwa Pingo Nyawawa kwa Gor Mahia. Hao ni mashabiki ambao walikuwa mashabiki sugu sana ambao walikuwa kila mechi wanasisimua sana. Kwa hivyo ni muhimu serikali iweze kutilia mkazo, iweze kuangalia ile familia. Kilichonishangaza ni kuwa niliweza kuona ile bajeti ya mazishi kidogo nikashtuka, manake nikaona kuwa
Eti mpaka YouTube streaming. Da.
nafikiri hizo zote hazina maana, manake Juma ashatuacha na muhimu ni familia itabaki vipi. Manake zile fedha ambazo tungezitumia mazishi ni mazishi bana, isiwe bana mazishi ni kama labda ni ya kifahari ama mazishi. Muhimu ni mtu anateremka mchangani, kwenye mchanga.
Zile senti zifae familia.
Zile senti ambazo walikuwa kiweka zile zimechangwa, nafikiri muhimu ni familia ibaki, manake kitu cha ajabu kuwa ni mazishi, siku ya mazishi watu huja wengi sana, lakini mazishi yakishafanyika kila mtu enda zake. Hapo ndio familia hujua sasa wamebaki peke yao, na hakuna mtu labda uchukua na nafasi ama muda kwenda kutembelea ile familia, maana kila mtu ameenda zake. Kwa hiyo muhimu ni kuweza tuweze kuangazia sana kuangalia ile familia itabaki vipi. Namshukuru sana Governor Oparanya kwa kujitokeza kusema kuwa atasomesha wale watoto, na iwe ni jambo ambalo labda iwe kwa kitendo, isiwe ni kuwa labda ni kutafuta ile mileage ama nini. Ni kuwa labda yeye najua Oparanya ni muungwana, alivyosema ni kweli, nafikiri atafanya vile. Kwa hivyo muhimu sana tuangazie ile familia ambayo iliyobaki pale katika ile boma.
Naam, naam, naam.
Manake waliyemtegemea sasa hayupo tena. Samahani. Kwa hivyo ni serikali, labda wizara ya michezo, serikali ya majimbo ya Kakamega waweze kufanya mambo kuweza kuhakikisha kuwa familia Juma haiteseki.
Naam.
Ingawaje hawezi timiza yote, lakini wajaribu kuwa tusiweze kupata tena kwenye vyombo vya habari kuwa shabiki maarufu Juma familia yake inateseka.
Naam, naam.
Lazima kuwe na njia mwafaka ya kuweza kuhakikisha kuwa wamempoteza wanayemtegemea, na watu sasa waje pale waweze kuwasaidia.
Watu waje pale waweze kuwasaidia. Ba Prince, kwa upande wako unazungumziaje hili kwa haraka?
Mimi kwa haraka nahisi kwamba ndiyo Juma shaaga, sasa itakuwa ni upande wa mazishi. Vitu viwili tu kwa mazishi ambavyo vinahitajika. Moja ni kupumzisha mwili, kitu kingine kulingana na mahali anatoka ni chakula. Kwa hivyo hizo vitu mbili zikipatikana, mimi nadhani kwamba iko sawa. Hiyo hela ingine wacha wapatie. Huwezi kosa kutaja chakula kwa sababu lazima watu wapokelewe, alafu pia unaelewa Juma pia vile vile familia na mahali anatoka. Hiyo ni mojawapo ya culture. Lakini kwa haraka tu nikimaliza, wacha tusije, nasema tena, tusije tukawapatia support watu mashuhuri au maarufu kama hawa kwa sababu tu kitu kibaya kimetendeka. Hata saizi Obango tuko na wachezaji ambao wanarandaranda mitaani. Tuko na wachezaji, wachana na mashabiki, wachezaji ambao wamewajibikia timu ya taifa hata nje, wanarandaranda huku mitaani. Wacha serikali kupitia
Hawana cha kutia hata mfukoni wala kinywani.
wizara ya michezo watafute kabla hatujasikia simanzi wala mambo ya vifo. Alafu ndo tunapata hawa matajiri ndo wanajitokeza kuja kusema nitasimamia, nitasimamia. Hapana. Wizara tafadhali, tuwatafute hawa wachezaji wetu, tuwasaidie, hata kama ni chakula kila siku au nini, tuwasaidie kabla hatujapata simanzi.
Tuwasaidie wachezaji bila shaka wanaohangaika ambao pia wamejukumika kwa njia mojawapo kuvalia uzi wa timu ya taifa, na Obango akisema kwamba eti sasa hivi shinikizo kubwa ni la familia, kuona kwamba baada ya Juma kuondoka wataishi vipi. Serikali ichukulie hatamu hizo na kuona kwamba familia hiyo inasalia vizuri. Kila laheri, bila shaka kongole hata zaidi kwa waliojitokeza kuona kwamba wanashughulikia mazishi ya shabiki nambari 1. Mola azidi kuilaza roho yake pema peponi, tutamkumbuka pakubwa. Na kwa familia Makiwa bila shaka kwa kumpoteza bila shaka mwanafamilia wenyu.